Na sijasema ati huwa nakosa kuisupport juu ni mbaya.
Aha.
Hapana, ni venye tu sipendi.
Okay. Okay.
Oh, hapendi.
Nimekupata sasa.
Sio ati ni mbaya, iko tu sawa.
Ah. Unajua nauliza spiritually. Ah, sijui kama mnanipata. Nauliza, unajua kuna watu walikuwa wanasema kuna Red Devils, kuna watu wengine wanajitanga sijui nini nini, unaona?
Aha.
Kuna watu wanaitanga ma nini? Mipira kwa njia mingi sana wanaziita majina zingine ambazo hazi nini. So that's why
Okay, unajua kama hauko ndani ya kitu huwezi ielewa, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli.
So mi sielewi mambo na mpira hata spiritual.
Aha. Aha.
Juu sio kitu ambayo niko ndani yake ama nimeweka akili yangu kwenye hiyo mpira.
Ni kweli. Yes.
Hospitali mimi nikiwa na brother yangu.
Ah, hiyo maisha hapana, hiyo tumeikemea katika jina la Yesu. Familia yenu haitatakiwa na magonjwa.
Amen.
Hivyo ni vifungo vya shetani vinataka kuwaangamiza kupitia ugonjwa. Ah, Baba wa mbinguni, hili jambo naomba lifike mwisho
Amen.
katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa sijui kama uko mahali tunaweza omba, Joyce.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hope sijakupotezea muda.
Ah, tuko sawa.
Okay.
Najua.
Nilikuwa na huduma na hawa watu wako kidogo, lakini tumemalizia.
Okay.
Sama, kuna zawadi prophetess alikuwa amekupea.
Hebu Suzy, kaka kidogo vizuri. Sogea kidogo.
This is unishikie nikupee zawadi jamani. Prophetess amesema leo umpate zawadi.
Zawadi gani hiyo?
Asante.
Hey, maziwa?
Sinajua tu zamani mtu wa maziwa.
Lazima nikunywe maziwa mimi.
Shika Sama.
Thank you very much.
Tumeona hatuwezi kunywa huko na Suzy peke yetu.
Hii ni hatari, inaitwa zito.
Ati tunakuja hapa tunawaambia tu.
Tunastua ama tujipange?
Wekea mtu wa kamera.
Sio lazima mpewe.
So nazo nimejua is a must. Shika prophetess.
Basi pandishe hiyo
Thank you.
Shika Jesse. Ah, nani? Na
Nishakunywa lakini sasa.
Haungojei.
Ai bana, yenye imenunuliwa na mtumishi bana, unachangamkianga.
Ni vizuri tukunywe kama maziwa pamoja.
Okay. Tuendelee na safari sasa.
Tuendelee na safari yetu. Bedhi hatujafika Githunguri, si ndio?
Bado ai, kwa mbali, kwa mbali unajua sasa hata nashindwa kama hii mission tu nini hiyo kanisa tutafika kweli.
Oh. Tukose kufika kwa nini?
Time.
Yes. Najua mimi hata sijui ni saa ngapi.
Time ni saa 8:30.
Saa 8:30?
Yes.
Wow, masaa imeenda sana. Lakini tunaweza fika. Si hata tutakuwa na mambo mingi. Kuomba.
Au ukiongeleshwa fanya huduma. Hata nilikuwa nasema ungepangiwa tu siku yenye utakuwa unafanya tu huduma tu umekaa.
Oh, siku ya huduma huku.
Juu sasa
Sasa hiyo lazima unipangie.
Haina shida, wewe niambie tu siku yenye uko available. Fanya huduma the whole day.
Tutaona hiyo maneno. Bidhaa huku kuna watu wengi sana wanahitaji huduma. Unajua unaenda kuombea mtu, unapewa mambo zake.
Unapatana na kitu kingine.
Na kazi ya Mungu nayo huachangi.
Kweli.
Tunaona sasa nilikuwa nimepanga naenda Monday. Ndio hii sijaenda. Kazi imetokea.
Mimi hata kuna watu kidogo nilikuwa nataka kuna watu wako US. Wawili watatu nilikuwa nataka wahudumie kama inawezekana. Kuna namba zao hapa na utaniallow because mmoja ni yule alikuwa na brother yake ambaye ni mgonjwa ambaye ako in a coma.
Oh, yule Joy. Oh, nimekuwa nikimwombea sana.
Ukimwombea Jay Songok.
Anaitwa?
Anaitwa Songok, Jay Songok. Acha ni
Hii Songoki hiyo jina ni gumu. Joy ndio nilishika.
Songok, anajiitanga Jay Songok.
Ile siku alikuwa na request maombi.
Yes.
Okay.
Na huyu Jay Songok na kuna mwingine anaitwa Maureen.
Okay.
Chepkoech.
Yeah.
So hao ni watu wawili ambao niko nao. Kwa nataka sijui kama utaongea na wao kwa simu, sababu naona uko katika mood ya ministry.
Wasongea nao tu nikiendelea na maziwa yangu polepole.
Okay.
Hata ningejua singeifungua kwanza.
Okay.
Lakini ni vizuri tu tukunywe pamoja.
Yes. So Joyce Songok and kuna mwingine anaitwa, sijui utaanza na nani? Utaongea na wao kwa gari ama?
Sa, nani ako na shida gani?
Yes. Utaongea na yeye
Maureen.
huyu Joy. Kwanza anza na huyu Joy sababu ni ako na kijana ambaye ako ina coma, brother yake.
Okay.
Yes, ongea na yeye. Wakati waliniambia, wakati uliniambia uko na mzigo yao, mimi nilisema ni vizuri nitakupatia hiyo nafasi tukue tuna
Okay.
so acha ni buy credit kidogo ndio uweze kuongea nao.
Okay. So itabidi pia utafute mahali tusimame.
Utaongea nao kwa gari ama? Okay. Yes, kuna acha tuanze na, acha nikupatie simu yao. Good. Huyu hata tusha. Nitafuta mahali tunaweza simama.
Eh, tafuta mahali kwanza.
Acha tusimame hapa. Sijui kama nakukimbiza sana.
Hapana, unikimbize sama.
So yes.
Huduma nayo lazima iendelee. Hii nilikwambia ukichoka unakufa roho tu. Lazima ujitolee.
Ni kweli. Kuna huyu mmoja, acha tuanze na huyu. Acha tuanze na huyu Joy.
Lakini kwambia watu wao washuke, si nitakuwa nimewasumbua.
Wewe kama unata ndio huyo hata inaitana. Shika.
Unaweza shuka tuongee nao ama nishuke?
Shuka tu pale.
Ah.
Haina shida. Acha nikufungulie.
Nishikie maziwa nitarudi baadaye.
Hello.
Hello.
Hello,
Joyce, habari yako?
Nzuri sana.
Unaendelea aje? Sorry? Unaendelea aje?
Saa 10 asubuhi nasikia naendelea vizuri,
Eh, eh.
ingawa bado tuko na hiyo uzito, but I'm praying God for peace.
Oh, pole sana mama. Nimekuwa nikikuombea
Mhm.
wakati kuna siku nilikuwa live na uka request maombi
Yes.
na Sama akaniambia uko na mgonjwa, alinionyesha picha yenye ulikuwa umemtumia. So nimekuwa nikiendelea na kukuombea
Asante.
na pole sana kwa mambo magumu ambayo umekuwa ukipitia.
Asante.
Unajua yote hutendeka kwa wema, yakiwa mazuri, yakiwa mabaya,
Huh? Mm. Yes.
yote hufanyika kwa wema juu ya Mungu.
Yes. Yes.
So tunashukuru hata kukiwa kubaya,
Mm. Mm.
na tunazidi kuamini Mungu kukiwa kubaya na hata kukiwa kuzuri. Juu kila wakati lazima tuishi kwa Mungu.
Yes. Yes.
Naombea roho yako amani sana.
Yes. Amen.
Ya, sasa venye nilikuwa naomba,
Mhm.
kuna mambo kadhaa Mungu amekuwa akininenea
Mhm.
kuhusu maisha yako ama kuhusu jambo ambalo unapitia kwa wakati huu ya ndugu yako.
Yes.
Kuelewa ako inakoma nini ni happen?
Ndugu yangu alikuwa na issue na liver.
Mhm.
Hata yeye ndio alifanya nikakuja huko. Juu alikuwa mgonjwa wakati ndio nikapata visa nikakuja kumuona,
Mm. Mm. Mhm.
na alikuwa anakunywa pombe, akakunywa pombe ndio ilicause mambo ya liver.
Okay. Mm. Mm. Okay. Pole pole.
Sasa juzi juzi alipo hii wakati sasa ndio ikaenda koma, ni kwa sababu alizidiwa akaenda hospitali, kufika pale akapata cardiac arrest.
Mhm. Mhm.
So hiyo heart attack ndio sasa kuamka tena, ndio hajaamuka sasa miezi 2 sasa.
Mm. Ako inakoma bado.
Mm, mm,
Wa pole pole.
mm,
Nimekuwa nikiomba sana. Najua kwanza hakuna spirit naogopa sana kama ya ugonjwa.
mm,
Ugonjwa lazima uombe sana na ukuwe muombezi.
aha, mm, mhm,
Unajua Mungu alitoa mwanae wa pekee Yesu Kristo
yeah,
Akachapwa, akamwagwa damu ili tupokeange uponyaji.
Yes.
So mi nimekuwa nikiombea hilo jambo, natuma nini neno la uponyaji. Unajua hata mtu akiwa mbali,
Mm.
tunaombanga kwa imani.
Yes.
Unaelekesha the word of uponyaji kwa mtu ambaye ni mgonjwa, hata kama humjui, hata kama hayuko karibu na wewe, tunatumaga jambo nini neno la uponyaji
Mm-hmm.
kwa imani.
Yes.
Na huyo mtu tunatumanga kwa imani.
Amen.
Unajua bila imani hakuna jambo tunaweza fanya, hata kuishi tunaishi kwa imani.
Mm. Yes.
Hakuna mtu anajuanga ya kesho, hata wacha ya kesho, tunaongea na wewe saa hizi, baadaye unaweza sikia mambo tofauti katika maisha yetu, na hilo ni jambo ambalo linapatanga kila mwanadamu.
Yes.
So kama kuishi tunaishi kwa imani, mbona yale mambo yanatupata tusiwe na imani nayo,
Mm-hmm.
si ndio? Cha maana na cha muhimu ni kuomba.
Kweli kabisa. Mm-hmm.
Unaambia Mungu, hata kama napitia huu ngumu, bado na imani na wewe Mungu, ninajua nitajua utatenda jambo mpya,
Yes. Amen. Amen.
na ninajua unalete wokovu, unalete uponyaji katika jina la Yesu.
Amen.
So sijui kama ushaipatana na nabii mwingine siku yoyote.
Nimekuwa nikiomba, ninaweza kuambia okay, kwa safari yangu ya especially mahali niko saizi, miaka nimekaa hapa ni mwaka ya tatu nikiwa
Mm, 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 mhm,
nimekuwa na interact sana sana na wahubiri wengi, lakini sasa nikiwa kuna vile tu, yani like inafika unashindwa what is going on.
mm, mhm,
Saa zingine unasikia tu kitu, lakini sasa sijawahi ona kitu nye, yani kama nimeambiwa na yani ikakuwa clear.
mm, mm,
Juu kuna nimekuwa nikipitia mambo mengi mengi, ni mengi ni mengi, hata hii ya brother yangu is one of them, lakini naweza sema mambo imekuwa mengi kwa maisha yangu, but kitu ninajua ni kwamba wakati ingine tu yani najua unakuwa overwhelmed mpaka ninashindwa kuomba, lakini najua Mungu amekuwa akinipigania vitu mingi.
mhm, mm. Kwenye maisha yako. Mm, naelewa.
Naweza sema Mungu amenipigania mimi
Eh,
hata nifike hapa,
mhm,
nikuja Amerika ilikuwa tu ni kama miujiza ya Mungu.
mhm.
Na hata hapa Amerika niseme Mungu amenionekania njia mingi, Mungu amenionekania, lakini shetani bado ananipiga tu huku na huku. Sasa hata yani ya brother yangu nani, so nimekuwa kama hii sasa ya brother yangu, najua kuna mwenye alinipigia simu, sijui sasa hiyo pasta akanipigia hiyo wakati tu kama 3 weeks imeisha, akaniambia yes, nimekuwa nikiomba na roho inaniambia nikupigie simu, ni nini inaendelea.
Sio wewe, sio wewe peke yako. Mhm, mhm, mm, mhm,
Akaniambia ameonyeshwa kuna mtu kwa ICU wangu.
mm, mhm,
Nikaambia brother yangu ni mgonjwa, alafu akaniambia oh, ati wacha tuombe.
mm.
Baada ya kuomba akaniambia brother yangu atapona. Sasa mi nikashika ile imani kwamba nini, Mungu amenena.
Brother yako atapona. Mm,
So masiku zimeendelea zimeendelea, tunapoendelea kuomba, saa zingine ananipigia, siku ingine akaniambia naona ugonjwa imemlemea sana.
mm,
Sasa mi nikaanza hata nikauliza Mungu, kwani Mungu wewe uta change mind?
mm, mhm.
Si ulisema anapona, kwani Mungu una change mind tena?
Okay, Mungu,
So I'm like,
wacha nikwambie Joyce, hata kama najua roho yako, naona roho yako iko chini sana na moyo wako uko down. Naomba Mungu ainue hiyo roho. Unajua Mungu, okay, kuponya inakuanga na njia mingi tofauti. Wacha nikupe mfano nabii na mimi. Kuna wakati ndugu yangu alipata ajali ya barabara, na imagine nilikuwa nimeonyeshwa before ipatikane, and you can imagine Mungu hakunionyesha ni yeye direct. Alinionyesha kuna ajali itafanyika na ni mtu wa familia, so hakunionyesha ni brother yangu, na nikaombea hilo jambo kabisa, nikafunga, nikakataa na mambo na ajali, nikakataana na kifo kwetu. Si unaelewa tu kama binadamu venye unaweza ombea jambo.
Yes.
Sasa okay, kwa mfano nikamaliza maombi. Sasa kuna ile maombi nilijipea ya siku 3, nikafunga ndio nikataane na hiyo maneno. You can imagine siku ya tatu Roho Mtakatifu ananinenea, ananiambia nishalete, yani nimemalizana. Okay, hakusema amemalizana, nishalete uponyaji katika familia. Tuko pamoja?
Yeah.
Mimi kama nabii wa Mungu Nilielewa nikana kwamba hilo jambo limefanya nini?
Mm.
Hilo jambo limeisha.
Mm.
Lakini niliendelea tu na maombi. Najua ukiwa na jambo kama hilo la kuambiwa kuna ajali itafanyika, unakuanga hata na uoga. Juu huyu mtu wa familia hujanenewa uambiwe ni mamako, ni wewe ama ni nani.
Mm. Mm. Mhm.
So nikawa tu bado ninaomba.
Mhm.
Unajua nini ili happen?
Mhm.
Kuna siku nilimaliza kuomba usiku.
Mhm.
Nikasikia kabisa sina amani.
Mhm.
Nikajiuliza, Mungu, Roho Mtakatifu, mbona sina amani? Sijielewi, nisaidie juu saizi sina uwezo, sijielewi hata.
Mhm.
Unajua nilihisi aje?
Mhm.
Nilihisi nilipokea amani.
Mhm.
Na nikasikia niko sawa, nimetayarishwa. Yaani ushaijipata, yani hata kama ni nini itafanyika uko sawa.
Yes.
Yani ili happen. Unajua unaelewa venye nakuambia. Tuseme kwa mfano ulikuwa down, yani unahisi tumeongea na mtu fulani, saizi niko sawa, nikasikia tena amani yangu imerudi.
Naelewa. Mhm. Mhm.
Ni kwanza amani ingine kali sana.
Mhm. Mhm.
After kumaliza asubuhi napigiwa simu.
Mhm.
Brother yako jana usiku amepata ajali
Oh my.
na ako hospitalini.
Oh. Mm.
Ako hospitali wapi?
Oh.
Ati alipata ajali Mai Mahiu, amepelekwa hospitali Naivasha.
Mhm. Mhm.
Nikaambia mathe ni sawa, wacha nione venye naweza fanya nikuje tukutane wapi hosi.
Mhm. Mhm.
Badala ya kwenda hosi, niliuliza Mungu, Mungu mbona umenipea amani
Mhm. Mhm.
na hile jambo bado limetimiza, yani limetendeka.
Yes.
Nilijaribu kulifunga Mungu kwa sababu ulininenea ukaniambia kuna ajali iko kwenye familia na brother yangu amepata ajali. Kwa nini Mungu? Kwa nini unanipunish?
Mhm.
Kwa nini unataka imani yangu irudi chini?
Mhm.
Mungu alininenea akaniambia amempumzisha.
Mhm.
You can imagine?
Oh, yeah. Oh, yeah.
Alininenea akaniambia nimempumzisha.
Mm.
Joyce, ingekuwa ni wewe ungefanya nini?
Mm. Mm.
And you can imagine mimi ni nabii.
Mm.
Naweza pigana na Mungu?
Hapana.
Naweza tetesha Mungu?
Hapana.
Imagine ile imani nilikuwa nimepewa ya kwanza, ile amani bado ndio nilifanya nini? Bado ndio nilinini? Ndio bado niliendelea kukua nayo.
Mhm.
So kuna mambo zingine zinakujanga
Mm.
ambazo pia huwezi pinga.
Yes.
Ukuwe nabii, ukuwe mtu wa kawaida, ukuwe bishop, ukuwe nani. Kuna mambo zenye Mungu analetanga ambazo huwezi pinga. Na unajua tungekuwa na uwezo wa kupinga hata magonjwa hayangekuwa yanatupata.
Sure.
Hata mambo mabaya hayangekuwa yanatupata.
Yes.
Si ndio?
Ni kweli kabisa.
So kuna wakati hata kama tunaomba,
Mm.
tunaambianga Mungu hili jambo tunataka lifike mwisho Mungu.
Mm.
Hata haya mateso yamezidi.
Yeah.
Haya machungu kwenye hii familia yamekuwa mengi.
Yes.
Na kwa sababu we Mungu ni mwaminifu, tunataka tuone ukuu wako, tunataka tuone wokovu wako na mkono wako juu ya hii familia. Juu wakati Sama alinionyesha picha ya ndugu yako, by the way nilipatwa na huzuni sana.
Mm. Mm.
Si nimekuambia mimi naogopa ugonjwa sana.
Yes.
So niliwekelea maombi sana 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 sana. By the way niliomba na uzito na nikaambia Mungu nataka tu utende jambo kwenye hii familia.
Yes.
Kwa sababu mimi najuanga ugonjwa ikiwa kwenye familia watu wote hugonjeka, ni venye tu hamuumwi, lakini kimawazo
Yes.
kila mtu anakuanga amegonjeka, unahisingi uchungu ya ule mtu,
Mm.
si ndio?
Mm. Ni kabisa, ni kweli kabisa.
So kabisa nilikuwa naombea.
Hata maisha kila kitu imesimama, yani like hata ukijaribu kufanya kazi haifanyiki, vitu haifanyiki.
Thank you. Si ndio hiyo nimesema sasa ugonjwa inakuanga ni ya familia mzima.
Mm. Mm. Mm.
So niliomba Mungu sana na nikakuombea sana.
Mm. Mm.
Hata jana ndio Sama alinipigia akaniuliza kama naweza ongea na Joyce, nikamwambia by the way hata nilikuwa na huduma yake.
Mm.
Ni vyenye tu sasa nilikuwa pia na huduma ya Lang'ata.
Yes, inafaa nifuatilie.
So sikuwa nataka nipeane namba.
Mm.
Unajua sio ati tunaombeanga mtu mmoja Joyce. Unakuanga na maombi ya watu wengi, na sasa kuna venye unaweza beba mizigo mingi tena ikue
Naelewa.
ngumu. Hakuna kitu hunifurahisha kama Ann ya kwamba nimeshikilia maombi ya Joyce na Mungu ametenda. Yaani tumeomba tumeomba mpaka tukaona mkono wa Mungu. At least najuanga Mungu hata nikifika mbinguni nitakuambia kuna kazi nilifanya nikiwa duniani.
Yes.
Kumbuka kuna wakati niliombea mgonjwa fulani akiwa mgonjwa na akapona. So sitakangi kuchanganya maombi ya watu wengi. Afadhali ushikilie watu wawili watatu ambayo Mungu atende ndio ushikilie ya hawa wengine. Lakini kwa maombi tunaombanga. Lakini kihuduma natakanga kama niko na huduma yako nikuwe na huduma yako na ya Lang'at na maybe ya mtu mwingine.
Yes.
Tukimalizia hiyo tunachukua huduma za watu wengine kadhaa. Kwa sababu sio vizuri kujicontrol.
Yes.
Ati ujifanye unaweza shikilia mzigo mwingi ambao husaidii. Ni vizuri kukua hata heri usimame na mtu mmoja asaidike, ndio pia hata yeye na ushuhuda ya kusema Mungu anafanyanga.
Yeah.
Yeah, si ndio?
Ni kweli kabisa.
So kuna mambo kadhaa Mungu alininenea. Kitu ya kwanza hiyo ya brother yako, kuna uponyaji. Tuko pamoja?
Yes.
Kuna uponyaji. Alafu sijui kama ni roho, okay, Roho Mtakatifu alikuwa ananinenea. Kuna, okay, nitakueleza aje ndio uelewe. Unajua kuhudumiwa nayo ni tofauti na kuongea. Ulikuwa unaitwa na daktari hosi.
Yeah, nimeitwa mara saizi hata nimeitwa mara mingi.
Hebu nikuulize kwanza, hizo hosi za huko ni kama huku ati ukitaka kwenda kuona mgonjwa akiwa hosi utaenda kumuona venye huku tunafanyanga?
Like imekuwa ni kitu ya kawaida. Mimi hata mimi nikienda nalala tu hapo. Mimi unajua brother yangu ako mbali kidogo na mimi, but nikiwa pale hata nalala tu hapo.
Okay.
Mimi huwa silali mahali kwingine, nalala tu hapo kwa room yake.
So sio mahali, sio ati ni mahali unaweza enda kila siku.
Na alafu huko kila kitu inafanywa. Niko mbali, ninapanda ndege.
Wow, ndio uende huko?
Eh, napanda ndege.
Si ndio nashangaa naona ati daktari wanakuita, nashangaa wanakuita, kwa hivyo sio mahali unaweza enda kama huku vyenye tunafanyanga ati maybe naharakisha Kenyatta, nafaa niingie saa 7, nafaa niingie saa 10. Eh.
Nikiwa pale sasa sitoki, nikipanda ndege hata siendangi huwa tu natoka kwenda kuoga, narudi tu, lakini nakaa tu hospitali, naishi tu hospitali mimi nikiwa na brother yangu.
Ah, hiyo maisha hapana, hiyo tumeikemea katika jina la Yesu. Familia yenu haitatakiwa na magonjwa.
Amen.
Hivyo ni vifungo vya shetani vinataka kuwaangamiza kupitia ugonjwa. Ah, Baba wa mbinguni, hili jambo naomba lifike mwisho
Amen.
katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa sijui kama uko mahali tunaweza omba, Joyce.
Niko mahali tunaweza omba. Alafu pia niliambia sana tulikuwa tuna sasa na yeye tu peke yake hapa Amerika. Dada zangu wawili wanaenda embassy kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Kesho kutwa Wednesday wako na appointment ya visa. Tukiomba Mungu ili waweze kuja, juu niliandikiwa barua ya kuita familia.
Okay.
Na sasa mama alikuwa amepata visa 2024, yeye ameshafika.
Wako huko ready?
So sister zangu wawili sahii hata yeye ndio ako pale saizi.
Okay.
So dada zangu wawili sasa ndio wanaenda kujaribu visa kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Yeah.
Ifunguke na wameipata katika jina la Yesu. Tunafungua vifungo vyote ambavyo viko mbele yao.
Amen. Amen.
Naomba Roho Mtakatifu afike huko mbele yao. Awatangulie na kila kitu itakuwa sawa na wataipata katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. So ningetaka tuombe kwa sababu pia niko na huduma ingine naenda huko Githunguri na bado nitakuombea Joyce. Nataka hiyo roho ipate amani
Amen.
kwa sababu kuna mambo zingine tunasemanga isipokuwa ni Mungu akiwa upande zetu Joyce, hakuna jambo unaweza jifanyia saa hizi.
Kabisa.
Ungekuwa na uwezo, ungekuwa umetoa ndugu yako kwenye hicho kitanda. Hata mimi nabii ningekuwa nimepewa uwezo zaidi ya Mungu, ningekuja tu na nimtoe kwenye hiyo kitanda. Lakini kuna mambo zingine lazima tugojee Mungu
Yes.
na tuweke imani yetu kwa Mungu, si ndio?
Yeah, kabisa.
Nataka upate amani na ujiulize, mimi kama nilitafanya nini kwa sababu ya haya yote yenye tunapitia.
Apart from kuomba na kuamini Mungu, ni nini ingine naweza fanya?
Mm.
Hakuna kitu ingine unaweza fanya, si ndio?
Mm.
Hakuna jambo unaweza badilisha.
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Nataka uachilie moyo wako kwa Mungu
Yes.
na uweke imani yako kwa Mungu.
Yes.
Na pia nataka wakati unaomba,
Mm.
Joyce, sio kwa kila jambo inakuanga ni maroho.
Mm.
Kuna mambo zingine tunapitianga
Mhm.
kwa sababu ya okay, Biblia inasemanga
Mm.
nayo mambo mliyomafanya mabaya
Mm.
nitafikishia uzao wenyu mpaka uzao wa nne.
Mhm.
Kuna mambo zingine tunapitianga
Mhm. Mhm.
ambazo mababu zetu walifanyanga kitambo
Mhm.
na maybe walifanya ikiwa mazuri ama mabaya.
Mhm.
Nimekwambia ikiwa mazuri ama mabaya kwa nini?
Mm.
Wakati wa enzi wa mababu zetu
Mm.
walikuwa hawana hekima, so kuna mtu hata alikuwa anaenda anaabiria Mungu dhabihu,
Mhm.
anaambia Mungu, ukinifanyia jambo fulani
Yes.
nami nitakutolea kitu fulani.
Mhm.
Na walikuwa wabaya juu walikuwa wanaabiria Mungu hata watoto wao.
Mhm.
Unaona hiyo ni agano wameweka kwa Mungu.
Yes. Yes.
After Mungu amemtimizia vyenye anataka,
Mhm.
unapata huyo mtu hajatimiza vyenye aliambia Mungu. Tuko pamoja, unanielewa?
Mhm. Yes.
Na waliahidi Mungu nini? Nasema tu kwa mfano, sisemi ati kwenyu ama kwetu.
Mhm.
Lakini kuna familia mingi sana zimekuwa zikipitia hiyo maneno.
Mhm. Hapo.
Unapata
Mhm.
kwa mfano babu ya Joyce
Mhm.
alienda mbele za Mungu na akaahidi Mungu jambo fulani,
Mhm.
na Mungu akamtimizia yenye alikuwa anataka. Na yeye wakati aliona mambo imekuwa sawa, hakupea Mungu hiyo kitu.
Mhm. Mhm.
Sasa unapataga juu alikufa,
Mhm.
Mungu anakujanga kujichukulia. Atachukua nani? Uzao.
Yeah. About. Mhm.
Tuko pamoja?
Mhm. Tuko pamoja.
Hiyo ni ya upande wa Mungu. Kuna wengine walikuwa wanajichanganya sana na mambo ya ushirikina.
Mhm.
Unapata mtu alikuwa anajichanganya.
Mhm.
Sasa hiyo madhambi zenye walifanya bado sisi ndio tunalipianga.
Mhm. Mhm.
So ni vizuri, na ndio unasikianga tukiambiwa tunakuwa waombaji.
Yeah.
So ni vizuri hata ukiomba
Mhm. Mhm.
uambie Mungu,
Mhm.
Mungu, kama tunapitia haya yote kwa sababu ya dhambi za familia zetu,
Mhm.
ninaitubu katika jina la Yesu.
Mhm.
Kama kuna mambo wazazi wangu walikuahidi na wakakosa kutimiza,
Mhm.
tusamehe kama familia na usamehe ndugu yangu. Manga Mungu, kama kuna spirit iko kinyume na maisha yetu,
Mhm.
tunaitawanya na njia saba katika jina la Yesu. Mungu, kama haya yote tunapitia ni unataka upate sifa,
Yes. Mhm.
pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Lakini bado nataka kuona ukuu wako.
Yes, Lord.
Kwa Wakikuyu tunasemanga
Mm.
kugonjeka sana sio kukufa.
Mm.
Kumaanisha ati juu wewe ni mgonjwa sana unaweza kufa.
Mm.
Unaweza pata mtu ni mgonjwa sana lakini siku ifike na asimame.
Mhm.
Na mimi niko na imani ndugu yako atasimama.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo
Mhm.
uweke tu imani kwa Mungu na uamini Mungu.
Amen.
Joyce, nataka tuombe,
Yes.
na kuanzia kesho nitachukua siku zangu kadhaa
Mhm.
niendelee na kukuombea.
Asante.
Tuko pamoja?
Asante. Kwa pamoja.
Okay. Ningeomba tu mahali upo, kama kuna jambo ulikuwa unafanya usimamishe kwanza, tuendelee na maombi.
Okay.
Okay. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakuinua Jehova kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante Baba wetu wa mbinguni kwa sababu wewe ni mwaminifu na hakuna jambo hata moja linalokushinda Baba wetu wa mbinguni.
Mhm.
Asante kwa sababu ya hii familia ya kina Joyce, Baba wetu wa mbinguni.
Yes, Lord.
Baba, nimekuwa nikiiombea kwa sababu umenipea huduma yao Jehova.
Asante Jehova.
Jehova, najua wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna jambo linalokushinda Baba wetu.
Jehova.
Baba, mambo yote ambayo tunahitaji yanatokana na uwezo wako Jehova Mungu.
Mimi kama nabii wako naombea hii familia amani Bwana.
Yes, Lord.
Naomba uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Father.
Baba, damu ya Yesu ina uwezo wa kutenda kila jambo.
Yes, Lord.
Damu ya Yesu ina uwezo wa kufungua waliofungwa.
Yes, Father. Oh, yes, Father.
Damu ya Yesu ina uwezo wa kuponya Baba wetu wa mbinguni.
Yes, Father.
Ninanena uponyaji wako kwa maisha ya huyu ndugu Baba wetu wa mbinguni. Haijalishi mambo yaliyofanyika katika maisha yake, haijalishi mambo yaliyonenwa kinyume na mapenzi yako Bwana, lakini najua una nguvu na uwezo wa kumponya Baba wetu wa mbinguni.
Yes, yes, Father. Yes,
Haijalishi mambo ambayo daktari wamenena Baba, haijalishi mambo ambayo yamekuwa yakinenwa na watu Jehova.
yes,
Neno ninalonena saa hizi Baba ni la uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
yes,
Baba, ninafungua hii maisha ya huyu ndugu Baba wetu wa mbinguni.
yes, Lord. Yes, Lord.
Naomba umhurumie katika jina la Yesu Kristo.
Yes,
Ninaomba tu rehema zake juu ya maisha yake Baba wetu wa mbinguni.
yes, Father.
Mponye kwa sababu wewe ni mwaminifu Jehova.
Oh, yes,
Ninanena jambo ya uponyaji Baba wetu.
yes, Father.
Weka wimbo mpya katika maisha yao Baba wetu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Yes, Father.
Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Yes, Father.
Mimi kama nabii yako niko na imani ya kwamba huyu ndugu atasimama tena Bwana.
Asante Yesu.
Niko na imani ya kwamba utamponya Baba wetu wa mbinguni.
Yes, Lord. Yes. Mm.
Asanti Baba kwa sababu wewe ni mwaminifu. Baba, ninakuachia hii familia Jehova Mungu.
Yes, Father. Mm.
Jidhihirishe katika maisha yao katika jina la Yesu. Wanachokihitaji kutoka kwako ni uponyaji Jehova Mungu. Ninaomba ukahurumie huyu dada Baba wetu wa mbinguni.
Yes, Father.
Ninaomba ukahurumie mzazi wake katika jina la Yesu. Fungua huyu dada, fungua huyu ndugu, fungua huyu ndugu katika maisha ya ugonjwa Bwana.
Yes, Lord. Yes, yes,
Tazama amepitia maumivu mengi Baba wetu wa mbinguni, lakini najua uko na nguvu na uwezo wa kutenda kila jambo Bwana.
yes, yes, Father.
Ninanena uponyaji wako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninanena uponyaji wako katika jina la Yesu. Ninanena uponyaji wako katika jina la Yesu. Ninanena uponyaji wako katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ninanena uponyaji wako katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina
Ninanena uponyaji wako katika jina la Yesu.
jina
Ninanena uponyaji wako katika jina la Yesu. Baba, tazama dada yako ako na kilio kwa sababu ya dada zake ambao wanahitaji visa.
la Yesu.
Baba, ninaomba uwatangulie wanapoenda kuchukua hiyo visa Bwana, uwafungulie milango yote ambayo imefungwa na shetani katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Baba, nataka wapate hiyo visa katika jina la Yesu.
Yes, yes, Lord.
Wewe ni mwaminifu Baba wetu wa mbinguni. Ninakupenda kwa sababu hakuna jambo linalokushinda.
Yes,
Fungua milango ya visa na ipatikane Baba wetu wa mbinguni.
yes. Fungua Jehova.
Ninafungua vifungo vyote ambavyo shetani anaweza leta. Ninakataa na vizuishi vyote ambavyo vilikuwa zinasimama Bwana wa majeshi.
Katika jina la Yesu.
Ondoa ukuta wote ambao unaweza wekwa juu ya maisha ya hawa Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina. Ondoa Jehova. Ondoa jina la Yesu.
Ninanena favor yako Baba wetu wa mbinguni.
Favor in Jesus' name.
Watakapofika mahali pale Bwana, ninanena favor yako Jehova.
Favor,
Wakubalike Baba wetu wa mbinguni na wapate visa Jehova Mungu.
favor.
Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.
Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah. Joyce,
Yes.
nimeshukuru kwa huo muda tumekuwa nao pamoja,
Nimeshukuru zaidi.
na upokee amani,
Mimi nimeshukuru. Amen.
na mimi nitazidi kukuombea. Tutaona mkono wa Mungu. Utajua kuna Mungu ambaye hutenda.
Amen.
Haijalishi mambo ambayo yametendeka ama yanaenda kutendeka.
Mm.
Tunataka Mungu aweke wimbo mpya katika maisha yenu na katika familia yenu,
Amen.
si ndio?
Yes.
Upokee uponyaji, upokee amani katika jina la Yesu. Na hao dada wanaenda kupokea visa.
Amen.
Ushinde vizuri.
Amen. Nashukuru sana.
Niende. Ndio.
Oh, Mungu akubariki kwa kazi unaifanya.
Amen.
Mungu aendelee kukuinua na kukubariki zaidi.
Amen. Amen.
Yeah.
Na hata mimi nimeshukuru sana,
Amen. Mm.
na usikufe moyo, tumekushikilia kimaombi,
Nashukuru.
si ndio?
Nasikia nikiwa na amani that niko na nyinyi.
Na upokee ingine na ingine, na upokee nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Usikufe roho, ujue kuna mtu mahali ananililia, ananiombea, hata kama unashindwa na kuomba.
Oh, amen. Asante. Thank you. Thank you.
Sawa, kila kitu itakuwa sawa.
Asante.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Okay.
Kena.
Sawa.
Okay.
Okay, asante.
Okay. Ukiendelea hivi, yes.
Sama, shika simu.
Oh,
Sawa, asante.
amekata.
Sasa sijui kama nimekata.
Okay, amekata. Acha ni tuendeni juu inaonekana tutamaliza. Tutafika huko saa 11.
Sasa itakuwa imeisha.
Hello. Yes. Umeongea na prophetess?
Thank you so much. Nimeongea na yeye, tumeomba, tumeongelesha mambo mengi.
Okay.
Nashukuru for the time umechukua kuniombea, kuni-encourage.
Okay.
Today I want to take my day. I know it has been so difficult for me even to pray, but today I've told God, maisha Mungu anipe nguvu. I want to go before God and
God bless you so much.
bring me back to that strength.
I will talk to you in the evening. Okay?
Okay. Thank you so much. God bless you.
You're welcome.
Mungu awafunike. Najua mko na shughuli mingi.
Yes.
Mungu aendelee kuwafunika. Mimi niko off leo.
Amen. Aha.
Nikitoka job, niko job by the way, lakini nikitoka job niko off today.
Aha.
So anytime you can call me.
Okay. Tunaenda kanisani kuangalia venye kutajengwa.
Thank you.
Kisha tutaongea.
Nitafuatilia, najua nimekuwa nikikufuatilia, saa zingine niko overwhelmed, but nitafuatilia, sijui nakumbuka tu Prophetess aliongea about it, but be assured I'll be with you with whatever God will help me.
Okay. Okay. Okay.
Yes,
Barikiwa sana, asante.
thank you. Oh, God bless.
Oh, mambo ni mengi.
Mangumu.
Aya, na ni magumu kabisa
Yote yawezekana kwa nguvu za Mungu.
kweli. Itabidi tu tuende direct sasa hadi kanisani ndio tukaangalie.
Okay.
Yes.
Love, love, you show me His time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.